Wa vita. Lakini kama haujaondoka hapa duniani, maana yake wewe ni askari ambaye uko katika uwanja wa vita, uko mstari wa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisha kuwa Mkristo, hakikisha kwamba unaofahamu unaoweza kukusaidia kunufaika ama kutembea katika kile Yesu alichokuita kufanya. Vinginevyo ile Warumi 3:23 inakuhusu, kwa sababu wote tumetenda dhambi ama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama umepungukiwa na utukufu wa Mungu, ujue huwezi kuivisha, kwa sababu wanaoivisha ni wale ambao Yesu Kristo ama Mungu aliwarudishia utukufu kwa kazi ya msalaba. Ule utukufu uliopotea kwa sababu ya dhambi, Mungu aliwarudishia huo utukufu kwa kazi ya msalaba nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili uweze kuivisha ni lazima uje katika huo utukufu. Utaniambia katika huo utukufu hakuna vita. Katika huo utukufu ndo kuna vita, kwa sababu unapokuwa kwenye hiyo vita ndipo unapokuwa katika huo utukufu, kwa sababu hata huo utukufu au kuja pasipo vita. Bwana wetu alipigana pale msalabani Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa. Akatuonyesha sisi na kumuonyesha Ibilisi na majeshi yake kwamba kwa nguvu hakuna anayeweza kumshinda yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu kuzaliwa kwake ilikuwa vita, mpaka anaondoka hapa duniani ilikuwa vita. Kwa hiyo hata sisi, unafikiri kwa nini Yesu alifuatwa? Walikuwa wanajaribu kumwinda katika kila hatua, katika kila hatua. Alipozaliwa akakutana na Herode, alivyokwenda Misri akarudi akakutana na mtoto wa Herode anaitwa Arkelao, akakaakaa akaanza kupambana Wayahudi na Mafarisayo, walimu wa sheria, mpaka anaenda msalabani. Wakamwambia, wewe ulisema wewe ni mwana wa Mungu, sasa hebu shuka msalabani tuone kama kweli Mungu anakupenda. Wewe si mwanae mpendwa, shuka msalabani tuone na tuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Walitaka ashuke msalabani kabla hajafa, ashuke. Kwa hiyo hata wewe hata mimi tutajaribiwa mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya mwisho. Kwa nini? Shetani anajua huenda siku ukakata tamaa ukarudi Misri. Hebu mna Bible eh? Wangapi wenye Bible? Wangapi? Nyosha mikono. Ni wa kuhesabu. Mungu wangu, tena inaonekana live. Alafu nimesema unyoshe mikono wenye Bible. Wa kuhesabu. Wengi hawana Bible. Siku ile tulipewa Bible kila mtu. Mmezipeleka wapi? Mwewe. Biblia tulipewa na Mzee Tege hapa, mlizipeleka wapi? Mmeuza? Halo? Wa ambao hawakupewa Biblia wanyoshe mkono. Ambao hawakupewa Biblia wanyoshe mkono. Haya, ni hao wachache. Haya, nyie ambao mlipewa na hamnazo hapa, mmezipeleka wapi? Haya, wenye Bible tufungue Kutoka 14 kama sikosei.
Leo nataka kuimba huo mstari. Nimeusoma dakika chache zimepita. Haya. Kaleni litembea nikilemewa dhambi, usifiwe wa Yesu, isifiwe neema ya Mungu inayotuokoa, usifiwe Mwokozi. Kutoka 13:17. 13:17. Tumefika eh? Haya, 1 2 3 twende. Mtoa sauti. 1 2 3 twende. Mungu akaongoza, hakuwaongoza. Ilikuwa ni ya wasije wakagairi watakapokutana na Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hii njia ni fupi, lakini hii njia pia itakuwa na vita, kama vile njia inayopitisha itakavyokuwa na vita. Lakini wakipita njia hii fupi, itakuwa ni rahisi kwao wakikutana na vita kurudi wapi? Misri. Watagairi, watarudi wapi? Misri. Kwa hiyo akawapitisha njia ndefu ambayo pia ilikuwa na vita, lakini hawakuwa na ujasiri wa kurudi kwa sababu ya muda waliotumia. Hawakumbuki hata njia walioijia. Na ndio maana walipotaka kurudi wakataka apatikane mtu atakayewaongoza kurudi, na hakupatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Kutoka 14, ndio hiyo ambayo sio Kutoka 14, ni Hesabu 14, ndio hiyo ilinipoteza nikasema Kutoka 14. Hesabu 14 tumefika. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza. Tumishi, Biblia yako haina hesabu. Sasa mbona ni hapa? Uko Hesabu. Tumefika? Haya, tusome kuanzia mstari wa kwanza, Hesabu 14. 1 2 3 twende.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Ehe. Ehe.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnunukia Musa na Haruni.
Ehe.
Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga?
Wakasema mbona ili tuanguke kwa upanga? Ehe. Ehe.
Si afadhali turudi Misri, eh?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida.
Tumweke mtu mmoja awe akida juu yetu, eh?
Tukarudi Misri.
Turudi Misri, eh?
Ndipo Musa na Haruni wakapiga makuti mbele ya Farao.
Eh.
Wana wa Israeli.
Eh.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakarudi kwa Musa, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli,
Eh. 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 Eh.
nchi ile tuliyopita katikati yake ili tuipeleleze ni nchi njema
Eh. Ni nchi njema mno ya ajabu, yani ni nchi njema mno tena ya ajabu.
Ikiwa Bwana atafurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu.
Eh.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Eh.
Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wenyeji wa nchi.
Eh. Asante. Wakasemaje? Kalebu na Yoshua wanasemaje? Lakini msifanyeje? Msimwasi Bwana kwa kuogopa wenyeji wa hiyo nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Wao ni mboga, wao ni chakula, wao ni pilau. Sasa sijui ni pilau, sijui ni nini tena, hao watakuwa bisa. Hawa ni chakula kwetu. Umeshawaondokea.
Naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Eh. Eh.
Lakini mkutano wote wa wana wa Israeli, Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika ile
Eh. Eh.
mbele ya wana wa Israeli.
Eh.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa waliokaidi wasiamini hata lini?
Eh. Eh. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi njema, nchi ya kupendeza, nchi ya ajabu ambayo Mungu alikuwa amewakusudia na kuandalia na ameshawaleta ile pale, wanaikataa. Wanaikataa. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu wakawaambia, tusimwasi Bwana kwa kuogopa wenyeji wa nchi ile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake maadui walikuwepo, vita ilikuwepo, lakini hawa jamaa wawili pamoja na Musa wao na Aroni wao walitazama kwa macho tofauti na wana wa Israeli wote. Wao walimtazama Bwana, wakati wana wa Israeli wengine walitazama maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanne walimtazama nani? Bwana. Wanasema huyu Bwana aliyetutoa huko hata sasa yuko pamoja nasi. Chonde chonde tusimwasi Bwana kwa kuogopa maadui zetu. Katika kila jambo unalotia mkono kufanya, yuko Bwana na yuko adui yako. Katika kila jambo unalokutana nalo, yuko Bwana na yuko adui yako. Pale unapoja, Bwana Yesu apewe sifa. Na utawezaje kuyang'ang'ania? Utawezaje kutembea ndani yake? Ni pale utakapoamua kumchagua Mungu wako kuwa ndiye mwenye nguvu kuliko miungu yote ya dunia hii, kuliko mizimu, kuliko shetani, kuliko wachawi, kuliko waganga, kuliko wanga, kuliko fedha, kuliko mali. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ukimwona kwamba yeye ni wa thamani na ni mwenye uweza kuliko chochote, basi utaamua kumtumainia, na kama utaamua kumtumainia, atageuza hofu yako kuwa furaha yako na ushindi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hata kama anaharibu maiki, yeye ni dhaifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nikwambie, Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Wakati huo pastor wanafanya mpango wa maiki. Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Shetani ni Kiumbe, sema shetani kiumbe. Mungu ni muumba. Shetani ni chombo cha mfinyanzi. Mungu ni mfinyanzi. Hakuna jinsi shetani anaweza akashindana na Mungu alafu akashinda. Ndio.
Yesu ni mwanzo mwisho. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walipingana mema yao katikati ya safari. Waliyakataa mema yao, wakaamua kumwasi Bwana kwa kuogopa maadui zao. Kwa kuogopa maadui zao, walijishuhudia wenyewe kwamba Mungu wao hana nguvu. Alitetemeka, akarudi ndani, akamwambia Bwana wangu, tumekwisha. Bwana wake akamwambia, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Bado hakuamini. Jamaa akaona huyu mwisho ataniharibia mambo. Akamwambia Mungu, hebu mfungue macho aone. Mungu akamfungua macho, akakuta walio upande wao ni wengi kuliko walio upande wa adui zao. Alafu cha kushangaza, katika wale askari, yale majeshi yaliyokuwa upande wao, hakuna aliyetumia upanga wake hata mmoja, isipokuwa bwana wake akatoka nje akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasemaje? Wakasema tunamtafuta Elisha. Akasema, akawaambia, mmepotea njia, mmepotea njia, twendeni wapeleke Elisha anakopatikana. Akawapeleka, wakaongoza wote mpaka kwa mfalme wa Israeli. Alipowaona akasema, waangushe kwa upanga. Akamwambia, usiwaangushe kwa upanga, wape chakula wale. Wakapewa chakula wakanywa na divai wakanywa, alafu akafungua macho. Alipowafungua macho wakajua kumbe wako kwenye ngome ya adui zao. Haya, akawaambia, haya, nendeni nyumbani kwenu. Hakuna hata mmoja aliyenyanyua silaha. Haya, sasa sisi hatuna shida na nyinyi, nendeni kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ni kwa sababu aliona visivyoonekana, alimwona yeye asionekana. Katika njia zetu tumeitwa kumwona yeye asiyeonekana kwa macho. Isaya tuliyosoma juzi, Isaya 7:15. 7:15. Isaya 7:15. Haya, tumefika. Haya, 1 2 3 twende. Mbona watu wawili wanasoma? Vinywa vyenu vimefungwa na vifungua kwa jina la Yesu. 1 2 3 twende.
Siagi na asali atakula
Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua, kwamba siagi na asali atakula wakati huo atakapoweza kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Wana wa Israeli wote walichagua mabaya, waliona kufa, waliona kuanguka kwa upanga. Wakati watu wawili kati ya wapelelezi 10 waliona ushindi, walimuona Bwana wao, waliona uvuli wa Mungu kuwa juu yao na kuondoka juu ya adui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu 10, lakini katika wale watu 10, watu 8 walichagua watu 12. Katika 12, maana ni kabila 12. Katika 12 wawili tu walichagua mema, 10 mabaya. Manake walikuwa 12 wote, lakini kila mtu alitazama baada ya kumuona Bwana.
Huo ndio mwanzo wa kushindwa. Kama vile mwanzo wa kushinda ni huu, unapomwona Bwana baada ya kuona vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ile ndio kwa nayo imegoma kabisa. Hiyo betri zinacheza. Jaribu kuziweka vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisema hapa mtu akununua maiki nzuri 500,000. Bwana Yesu apewe sifa. Haya. Siagi na asali atakula wakati. Sema wakati. Wakati ajuapo. Manake asipojua, isipofika mahali akajua, sahau maziwa nini, sahau siagi, sahau asali. Lakini wakati ukifika akajua kuyachagua mema na kuyakataa mabaya, atakula siagi, atakula asali. Juzi niliuliza hapa, wangapi wana asali nyumbani kwao? Hapa wangapi wana siagi nyumbani kwao? Wana siagi nyumbani kwao? Siagi. Na Cloud unayo? Haya. Wachache sana akiwemo Cloud ndio wana siagi majumbani mwao. Wangapi wana asali nyumbani kwao? Nao ni wachache. Lakini ukiwauliza hawa, wengine wameweka dawa, ni dawa. Ipo, ni dawa. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaweka kama dawa ya kuwasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni chakula. Siagi ni chakula. Havitakiwi kuondoka kwenye hema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Havitakiwi kuondoka kuanzia mahitaji yako ya mwili, mahitaji yako ya kiroho na utumishi wako kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo makuu ndani yako, matendo makuu katika utumishi wako ni maziwa, ni nini? Ni siagi, ni asali. Kwa nini? Ni vitu adimu ambavyo watu wa dunia hii wana pesa lakini hawana hivyo vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasononeka kwa sababu hawakwenda shule. Petro sijasikia alienda mpaka darasa la ngapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini alipofika pale katika mlango mzuri, wakati anakwenda hekaluni akiwa na Yohana, wakamkuta yule kiwete ambaye amekuwa staili hiyo tangu tumboni mwa mama yake. Wakamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Yule jamaa alikuwa anapokea fedha kila siku, dhahabu ilikuwepo, alikuwa anapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini havikuweza kumsaidia. Siku ile akaambiwa, kwa jina la Yesu simama, fanyeje? Uende. Alipoona haiwezekani, Petro akamnyanyua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Na wakati watu wanawashangaa Petro, wakati watu wanamzonga Petro, wanamzonga Yohana, yule jamaa akaachana Petro, akaachana Yohana, akakimbia hekaluni. Manake tangu amezaliwa miaka 40 alikuwa hajawahi kuingia hekaluni. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa alizopata hazikumsaidia kumwabudu Mungu, hazikumsaidia kukutana na Mungu. Kile alichopewa na Petro ambacho si fedha wala dhahabu ndicho kilichomsaidia kumwona nani? Mungu aliye hai. Kwa hata kama unaona una kitu ama unaonekana una kitu, nataka nikukumbushe kwamba ukiwa na Yesu una kila kitu. Msiba umeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaweza usiwe na fedha, lakini una kitu ambacho fedha haiwezi kununua, dhahabu haiwezi kununua. Huyo ni Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na wewe katika mambo unayopitia, katika magumu unayopitia, usimwasi Mungu wako kwa kuogopa adui zako. Juzi niwaambia kwamba makuhani walipoingia katika maji ya mto Yordani, maji yakafanyaje? Yakasimama, watu wakavuka. Na wewe katika hiyo dhiki unayopitia, katika hiyo tabu unayopitia, kuvuka kupo, lakini lazima kuhani apatikane wa kusimama katika ile maji ili njia ipatikane. Kuhani huyo ni nani? Ni wewe. Hawaamini, amen. Hawaamini. Ufunuo inasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, naye ni baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanyika kuwa wafalme, tumefanyika kuwa makuhani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kama ukishindwa kuwa kuhani wa maisha yako mwenyewe, hata ukasimama katika hayo maji ili njia ipatikane, nani atakuja kukusaidia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwa kumwasi Mungu walikuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kwa kumwasi Mungu, kwa kuogopa maadui, unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Yeremia tuliyosoma juzi, tulisoma Yeremia 15:19, si ndio? Soma haraka haraka Yeremia 15:19. Au Bible zenu hazina Yeremia? Ipo Yeremia 15:19. Unatakiwa ukiambiwa Yeremia 15:19 ufungue uje kuandika kwa muda wako. Alafu watu wengine hawana haraka kabisa. Haya, 1 2 3 twende.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Ukirudi
ndipo mimi nitakapokurejeza,
ndipo mimi nitakapo kurejeza.
upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani
Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu,
katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu.
utakuwa kama kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Yoshua na Kalebu walitoa kilicho cha thamani katika kile kilicho kibovu. Majitu yalikuwepo, wao walionekana kama mapanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ilikuwa ni ngumu, nchi ile ilikuwa ina ngome kweli, ngome ilikuwepo, lakini katika ile ngome ambayo kimsingi yalikuwa mambo mabovu yanayo ambayo yalikuwa yanapelekea wao wasiweze kufanikiwa katika misheni yao ya kuingia katika nchi ya ahadi, wao waliamua kuchagua kilicho cha thamani, wakampa Mungu kilicho cha thamani, wakasema Mungu lazima, kwa sababu wewe umesema na sisi tunaamini kwamba tutafanikiwa. Hawa kwetu ni mboga, hawa kwetu ni chakula, hataogopa hata kama ni warefu, haijalishi ni warefu, haijalishi wanatisha, lakini hawa kwetu ni chakula tena ambacho cha hamu, sio chakula cha wakati wa njaa, chakula cha hamu. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba tunayo hamu ya kuingia katika nchi ya ahadi, na hawa jamaa ni chakula kwetu, lazima tuingie, watake wasitake. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakachagua mabovu, wakasema ile mpaka uwe na uwezo wa kuona vya thamani na kuvitoa kwa Mungu, uachane na vibovu, mpaka ufikie mara pa kuyachagua mema na kuyakataa mabaya. Ni hatua ambayo itakuwezesha wewe sasa kutembea katika urithi wako katika Kristo, vinginevyo ni ngumu. Mwambie jirani yako, vinginevyo ni ngumu. Mwambie amua kutazama sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 14 mstari wa 27, anzia 27. Mathayo 14. Tumefika? Tumefika Mathayo 14. Haya. 1, 2, 3, twende. Msiogope. Akateremka chomboni, akatembea juu ya maji. Alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Bwana niokoe. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na maji kati ya Yesu na Petro, na yale maji yalikuwa na mawimbi pia. Petro alijua kwamba mimi niko kwenye mtumbwi, Yesu yuko juu ya maji. Akaamua kumwamini kwamba Bwana, kama ni wewe, mimi nakujua, kama ni wewe mimi naweza kuja hapo ulipo, niambie nije. Kama ni wewe, nataka nije hapo kuprove kwamba ni wewe, kwa sababu kama ni wewe mimi nitafika hapo ulipo. Yesu akamwambia njoo. Petro akateremka akaanza kutembea kwenye maji. Kilichomponza, alitazama upepo. Alipotazama upepo na kutoa macho yake kwa Yesu, akaanza kufanyaje? Kuzama. Mtazame Kristo. Mtazame. Ngoja nikwambie, haijalishi. Tunaambiwa katika Wakorintho wa pili, ikiwa tumerukwa na akili zetu ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Lakini kama tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili ya hao wanaotusikia wapate kunufaika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wacha waseme kwamba tumerukwa na akili, na mwisho watamuona Kristo wetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kibaya kwa mtu aliye katika Kristo kukata tamaa. Unapokata tamaa katika jambo lolote, manake umempima Kristo, umeona kama hatoshi. Tatizo lako ni kubwa kuliko yeye. Maadui zako wana nguvu kuliko yeye. Nataka nikwambie, hata kama wana nguvu, lakini hawawezi kumfikia hata robo. Hata robo hamfikii. Kulikuwa na vita mbinguni palitikisika, Mikaeli na jeshi lake walipigana na joka, na joka likapigana likigoma kuondoka. Mikaeli akalipiga, kuzimu akalitupa. Vita hiyo ni Kalvari. Bwana Yesu kwa uweza wake alipompiga shetani, yeye aliyetuonea. Yesu akamharibu joka na kuzivunja kazi zake, akatuweka sisi huru na kutufanya tustarehe. Vita ilishapiganwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ilishapiganwa na mshindi alishapatikana. Tunachotakiwa kung'ang'ana nacho ni kung'ang'ania matokeo yetu. Ilikuwa zamani nishatokaga. Yesu nimepata tohara ya rohoni kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ametoka simba akaingia nani? Yesu. Mwambie jirani yako, huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia mabwana wawili.
Yesu akashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo tunachong'ang'ania sio kushinda, tunachotafuta sio kushinda. Narudia tena, tunachong'ang'ania sio kushinda, tunachotafuta sio kushinda. Hatafuti ushindi. Ushindi ni wa kwako. Ushindi ni wa kwako kwa jina la Yesu. Yesu alishashinda kwa ajili yako. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Manake adhabu yake inakuhusu, adhabu yake inakuhusu, na ufufuko wake unafanyaje? Unakuhusu. Haki yake inakuhusu na utakatifu wake unakuhusu. Jamani, Biblia imenyoka, imenyoka. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, semeni na moyo wa John, semeni na moyo wa Renata, semeni na moyo wa Richard, semeni na moyo wa Esther, semeni na moyo wa Joyce, semeni na moyo wa Lucy, semeni na moyo wa Joshua, semeni na moyo wa Justin, semeni na moyo wa Lea, semeni na moyo wa weka jina lako, kawaambie kwa sauti kuu kwamba uovu wake, kawaambie kwa sababu amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kwa hiyo hatutafuti ushindi. Ushindi Bwana alishautaabikia. Kinachotakiwa tukifanye ni kung'ang'ania ushindi wetu, kujitambua kwamba sisi ni Adrian. Una uhakika?
Na uhakika mimi naitwa Adrian.
Una uhakika mzee?
Ni kweli ndilo jina langu.
Haya, huko nyumbani kwako umelala usiku,
Wewe ni nani?
ya mtu usiku dirishani kwako umelala watoto wako, akaita Msechu, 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 utaitika au utaitika?
Bado nakuuliza wewe ni nani?
Haya, mimi ni Jovin.
Unataka nini?
Ana hofu ya swali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu akaja kugonga dirishani kwako, sawa, Richard, Richard, ukawa na uhakika kwamba kuna mtu anafanyaje, anaita. Kama una jeuri utaitika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uogopi kurogwa utafanyaje? Utaitika. Utamuuliza nani, una shida gani? Lakini anakuja mtu dirishani kwako anaita, we ni Richard, anaita Msechu, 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 utaitika? Utaamka? Kwa nini? Sio jina lako, wala wewe sio Msechu. Haya, anakuja dirishani, anagonga, we tajiri wa Morogoro, we tajiri wa Morogoro. Hutaitika kwa sababu unajua sio tajiri wa Morogoro. Akija dirishani anasema we maskini wa Morogoro. Akiita tajiri uta, alafu nampoteza. Akisema we maskini wa Morogoro, utamuuliza we nani? Bwana Yesu apewe sifa. Huko ni kujitazama kwa macho ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Anachotaka Mungu haijalishi. Labda niulize swali, Inawezekana leo wewe una maisha mazuri, sawa? Sawa? Una maisha mazuri tofauti na maisha waliokuwa nayo wazazi wako. Umelea watoto wako vizuri tofauti na jinsi wewe ulivyolelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile kwamba wazazi wako hawakuwa na uwezo iliwafanya wasiwe na wazazi wako. Kuna wazazi kuna watoto ama kuna watu hapa ambaye baba yako ni mlevi wa kupindukia au ni mganga wa kienyeji au ni mchawi kabisa, inamfanya sio baba yako. Inamfanya sio baba yako. Sasa kama unamkubali baba yako wa dunia kwamba ni baba yako, pamoja na mazingira mabaya, anaweza akawa mlevi, anaweza akawa mzinzi, anaweza akawa mwizi, jambazi, anaweza akawa mchawi au mganga, wewe umeokoka, lakini bado unakubali kwamba ni baba yako. Kwa nini wewe ukatae uhalisia wako katika Kristo? Kwa nini wewe ukatae uhalisia wako katika Kristo? Tena unakataa wazi wazi. Unaambiwa nchi hii ni ya kwako, ingia. Unasema siwezi kuingia, unataka sisi tuanguke kwa upanga. Mimi nimewatoa kutoka Misri, nimewaleta mpaka hapa. Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ikiwa hapo tulipokuwa na adui wa Mungu, tulipokuwa adui wa Mungu, alitupatanisha nafsi yake kwa mauti ya mwanaye. Zaidi sana baada ya kuhesabiwa haki katika damu ya mwanaye, tutaokolewa na ghadhabu kwa Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unapitia vita, hiyo vita ushindi unao mkononi. Una hiari ya kutupa chini au kwenda nao ng'ambo, lakini ushindi uko mkononi mwako. Kuna wanawake humu ndoa hazina amani. Aidha mume wako ameokoka au hajaokoka, ndoa haina amani. Lakini hauwezi kukaa mahali ukamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Hauwezi kukaa mahali ukamwambia asante kwa ajili ya mume mzuri, mwenye mwenendo mwema, mume anayenipenda, mume anayenijali. Hauwezi. Wewe unang'ang'ana mlevi, hey, ana wanawake kibao, malaya mtupu, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Ukiendelea kusoma historia ya wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, hawa jamaa hayo walioyasema juu yao ndio yatakayokuwa juu yao. Wamesema kwamba wataanguka kwa upanga, hivyo hivyo hakuna atakayevuka hapa aione nchi ya ahadi. Wataanguka, mizoga yao itaokotwa katika jangwa. Na Biblia inasema wazi, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakacho mpata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa utaka nini, siagi na asali atakula, akifikia akishajua wakati ajuapo kuyakataa, sio kuyachagua, kuyakataa mabaya na kuyachagua. Kwa hiyo unaanza kukataa, ndipo unakuja kuchagua yanayotangulia. Kwa hiyo mema yamejificha, mabaya ndio yanayoonekana wazi. Niwatolee mfano juu ya mke wangu. Ilikuwa Jumapili Jumanne. Nawatolea mfano juu ya mke wangu. Mke wangu wakati namuoa, wakati ndo nachumbia, alikuwa anaishi na rafiki yake. Jamaa atakupeleka sehemu mbaya. Huyu jamaa mtu mbaya sana.
Aliponda we vya kutosha. Bahati nzuri alishafika Rio. Kwa hiyo alishaamua kuchagua. Tumefika, twende mstari wa 22, saa 45. Tumefika eh? Mstari wa 22. Haya, 1 2 3, twende.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Mmesoma kila mtu kivyake. Semeni kama mtu mmoja, maana nyinyi mna Roho Mtakatifu, si ndio? Mna Roho wa Kristo ndani yenu. 1 2 3, twende.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema niangalieni nyinyi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Petro alizama alipotazama maji, ama akaona upepo, akaanza kuzama. Ilimpasa kumtazama nani? Kristo. Hata wewe katika hiyo tabu, macho yako unatakiwa kukaza kwa nani? Kukaza kwa nani? Kukaza kwa nani? Kuanzia leo usiitike majina yasiyo yako. Usikubali hali isiyo yako. Hali yako ni ile ambayo ni zao la msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Zao la msalaba wa Kristo ndio hali yako, ndio mazingira yako, ndio kazi yako, ndio urithi wako, ndio afya yako, ndio uzima wako. Watu wengine wanakubali kufa kirahisi. Kufa tu. Kama umechagua kufa, kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, ni kweli adui yupo na anapigana, lakini Yesu yupo anakupigania. Kinachoweza kufanya Yesu ashindwe kufanya kazi ni mtazamo wako, ni imani yako. Na imani yako shetani anaiona kwenye lugha yako na kwenye matendo yako, na Yesu anaiona kwenye lugha yako na kwenye matendo yako. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata, na kwa kinywa ukiri hata kupata. Ulishawahi kutafakari hilo andiko? Kwa moyo mtu huamini hata kupata. Juzi nimesikia wanagombana bungeni kule kuhusu mama na mtoto, wamama wajawazito kupata huduma ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasema ni sera, hakuna kuchagua. Wengine wanasema hata kama ni sera, lakini hakuna fedha. Sasa kama hakuna fedha, mambo yanakwenda hayaendi. Ni haki yako, lakini upati. Ndio, ni haki yako, lakini hakuna fedha ya kupa hiyo huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni haki isiyotekelezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa moyo mtu huamini hata upata haki. Kwa hiyo kuamini bila kukiri ni haki isiyotekelezeka. Ni haki isiyotekelezeka. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Umepata mchumba. Umepata mchumba, si ndio? Una mchumba, labda ni kijana au ni binti, umepata mchumba. Wewe unafikiri wanaotafuta wachumba duniani hii ama Morogoro ni wangapi? Ni wengi. Na inawezekana mchumba uliyempata ni kweli ni mcha Mungu. Hata watu ambao hawajaokoka wanatamani wanawake waliookoka. Na ndio maana watu wengine wanaamua kuokoka ili wakapata wanawake wa kiokole, kwa sababu anajua akipata mke wa kiokole huyo ni wa kwake. Haya, wewe umepata mchumba, Viwango vya Mungu namleta kwangu. Hata kama alikuwa ameshapata mtu mwingine, nasema huyo ni wa kwangu. Siku mbili unampigia simu mchumba, imeita mara kwanza, mara pili, mteja unampigia hapatikani kwa sasa, mwenzako kashamchukua, lakini amemchukua kwenye ulimwengu wa roho, kwamba popote alipo mwanamke anayefaa kuitwa mke kwa vipimo na viwango na tafsiri ya Roho Mtakatifu, huyo ni wa kwangu popote alipo. Hata kama kuna mtu anamshikilia na mnyang'anya, huyo ni wa kwangu, huyo ni wa kwangu. Popote alipofichwa namfunua, namleta kwa damu ya Yesu. Nakwambia utakuwa na mchumba mzuri, utanyang'anywa hivi hivi. Sio shetani huyo, ni kwa sababu umeshindwa kufanya kuwajibika. Imani unayo lakini huna ukiri. Yeye anasema ni wa kwangu, huyo ni wa kwangu, huyo ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Usiku anabadilisha mawazo, anasema mtu yule mbona mwembamba vile? Mawazo yamegeuka kwa sababu ameona mnene, mbona mfupi vile? Kwa sababu ameona mrefu, mbona mrefu vile? Sasa mimi mbona nakuwa kama nani, kama panzi. Anageuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa moyo tuamini hata kupata haki, unayo haki, ni haki yako kabisa, lakini ya kumkiri Yesu. Kumkiri Yesu sio kwamba Yesu wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kumkiri Yesu sio kumwambia Yesu wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kumkiri Yesu sio kusema Bwana Yesu niko mbele zako mimi mwenye dhambi. Kumkiri Yesu, kumuungama Yesu sio hivyo. Kuungama imani au niseme kuungama imani. Kuungama imani sio ile wanasema kuungama imani. Kuungama imani, kuungama imani. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Sio hiyo. Sio hiyo. Anasema nasadiki kwa Mungu mmoja, Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Ngoja nikwambie, huko sio kuungama imani. Sio kuungama imani. Kuungama imani ni kumkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumkiri Yesu Kristo ni kukiri na kuvaa uhalisia wa kila kitu ambacho ni chako katika yeye, kila kitu ambacho yeye amefanyika kuwa kwa ajili yako katika msalaba wa Kristo. Huko ndo kumkiri Yesu, kumuungama Yesu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, sio kuishia hapo. Ukisoma Isaya 53 mstari wa 10, wa 11 mpaka 12, anasema lakini Bwana aliridhika kumchukua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi. Sijui unaelewa? Ukifanya nafsi yake kuwa dhabihu, sasa kufanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zako ndicho kinachokufanya uwe mwenye haki wa Mungu. Na lazima sasa ung'ang'ane na hayo ambayo ni haki yako katika yeye, yale ambayo ni haki yako kwa yeye. Anaposema ataona uzao wake, uzao wake sio wewe kuokoka tu. Mnajua kwamba usipofika kwenye ule utukufu aliokusudia Kristo kwa ajili yako, bado hujamtukuza Yesu. Unajua hiyo? Ndio umeokoka, unaenda na viraka kichwani, umepigwa POP. Yesu hataki hiyo. Ndio umeingia mbingu, lakini wanakuona huyu alipata ajali au vipi? Wa 9 na 10. Tumefika Ibrania 2. Au Biblia zenu hazina Ibrania? Ya kwako haina Ibrania. Wewe Waebrania 2. Haya, mstari wa 9 na 10. 1, 2, 3, twende. Twamuona yeye aliyefanywa punde kidogo kuliko malaika, yaani Yesu. Haya, subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna watu hapo wananitatiza. Haya, nimefika. Nimefika.
Haya, tuanze upya. 1, 2, 3, twende. Kwa sababu ya umivu wa maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu, akileta wana wengi waufikiria utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya endelea. Maana watoka kwa mmoja, kwa sababu hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, 1, 2, 3, twende. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwako. Unaona, akileta wana wengi kwa ufikiria utukufu, wanaofikiria utukufu kumkamilisha kiongozi wao mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba yeye ni kiongozi wetu, ni kiongozi wa wokovu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ametuokoa kwa mateso ya msalaba na anatuleta katika utukufu, tuufikie utukufu ili kumkamilisha yeye. Tusipofikia huo utukufu, yeye hakamiliki, yeye ni pungufu. Hakuna anayeweza kuona kile alichokifanya, hakuna anayeweza kuona ule utukufu ambaye yeye aliyeutaabikia, kwa sababu bado umepungukiwa na utukufu wa. Sasa kama umepungukiwa na utukufu wa Mungu, na yeye alienda msalabani ili kutulete katika utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili sasa makusudi ya Baba wa mbinguni yatimie mkononi mwa Kristo ni pale ambapo wewe utaufikiria utukufu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa, na yeye alikuja kuondoa dhambi ili awarudishe kwenye utukufu wa. Na utukufu wa Mungu ni pamoja na wewe kukusudia jambo nao likawa. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu wa Mungu ni pamoja na wewe kushinda katikati ya adui zako. Ametuandalia meza mbele yetu machoni pa machoni pa machoni pa machoni pa watesi. Unataka wafe? Watesi hawatakufa, lakini wataona wema wa Bwana, wataona mkono wa Bwana juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujipange, lazima uamue kwamba nimeamua kuwa Mkristo, naamua kunufaika na hiyo kazi ya msalaba. Kama ukiamua kuwa Mkristo legelege, halo, usije ukamlaumu Kristo wala ukamlaumu mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wakishalala wanaamka mara tatu kuomba? Moja. Wangapi wakishalala wanaamka mara mbili kuomba? Watatu. Wangapi wakishalala wanaamka mara moja kuomba? Au angalau. Wengine wamechomeka tu hapo, hata siku ikidondoka kwamba tu amejikuta ameinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi kuna wakati nilikuwa nakunywa maji mengi kabla ya kulala ili niweze kuamka kukojoa. Nikiamka kukojoa, naamka kuomba. Nilikuwa natafuta mbinu za kunisaidia kufanyaje?
Kulala ili uombe, eh? Unachelewa kulala ili uombe. Ukiomba mapema maombi hayamfikii Mungu. Yaani wewe maombi yako ukichelewa ndio Mungu anasikia. Yaani yeye anasubiri alale, anasubiri saa 4 aombe, alale saa 5. Sawa? Akilala saa 5 imetoka mpaka saa 12. Tena hiyo saa 12 siku hiyo ana kazi mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kama unaweza kuomba kila saa, fanya hivyo. Kama unaweza kuomba muda wote, fanya hivyo. Yaani usipange ratiba inayokudhibiti kufanyaje? Kuomba. Sawa? Weka ratiba zako kwa ajili ya kuomba, lakini ukijikuta maombi yako ndani unafanyaje? Unaomba. Uwe njiani, uwe kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaulize, mbona mnashindwa kuja kanisani kwa sababu mmepata mgeni? Mgeni kafika nyumbani, unaacha kuja kanisani. Maanake mgeni bora kuliko Mungu wako, si ndio? Kwani usimwambie mgeni, muda huu ni muda wa ibada, twende ibadani. La, haujisikii, itakukuta. Kwa hiyo mgeni wako ni bora kuliko Mungu, si ndio? Labda niwaulize, wachungaji wao wanaga wageni eh? Mbona wakosekani ibadani? Ibada zote Jumapili, Jumanne, Alhamisi wapo, hawanaga wageni, si ndio? Kama hataki kwenda ibadani, aende arudi baadaye. Kama anataka njoo naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, ukishajitambua kwamba ni Mkristo, ukishajitambua kwamba wewe ni Mkristo, ama ukajitambua kwamba wewe ni wa Kristo na ukaamua kupokea kile alichokitambikia Yesu Kristo kwa ajili yako, upo vita vipo, lakini ushindi ni dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa. Analiangalia neno lake apate kulitimiza, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Maana yake ni kuna watu ambao wamesimama kwa ajili ya kumtumainia katika mambo yao. Kuna watu walioamua kukataa uongo juu yao, juu ya nyumba zao, juu ya ndoa zao, juu ya kazi zao, juu ya wenzi wao, juu ya wana wao na binti zao, juu ya utumishi wao. Kuna watu ambao wameamua kumkatalia shetani kwamba a. Sana sana watu wanaota ndoto, anaota ndoto, anakuta mhudumu mwenzake anamnyoa nywele, anasema hey, Dickson anatumika, Dickson anatumika kwa sababu amefanyaje? Amemuona anamnyoa nywele. Ngoja nikwambie, shetani anaweza kutumia sura ya mtu yoyote. Shetani anaweza akatumia sura ya mtu yoyote. Anaweza akatumia hata sura ya mchungaji. Shetani. Mchungaji kanibaka. Mchungaji kanibaka. Shetani anaweza akatumia chochote ili nini? Akuzuie neema ya msalaba. Kwani ukiamini uongo katika ndoto, umemwamini nani? Shetani. Na huwezi kutumikia mabwana wawili. Utakapokuwa unaomba kwa ajili ya maono ulioona kutoka kwa shetani, alafu unaombea kana kwamba yametoka kwa Mungu, maana yake unakuwa unampinga nani? Unampinga Mungu. Unamtii nani? Unakuwa mtumishi wa nani? Mtu mmoja akaniambia, nilikuwa na mmoja pale ofisini, akasema shetani haijalishi kwamba wewe unaomba kiasi gani au umesimama kiasi gani, akipata mlango tu siku moja akakupeleka kuzimu akakutumikisha, yeye kwake anafurahi, hata kama kesho utachomoka.
Yeye kwake anafanyaje? Ana furaha kwa siku moja tu. Kwa hiyo usipopima maono, manake unajifanya mtumishi wake, unajizuia mema hata katika mambo magumu uliona kwenye ndoto. Mtazame Yesu. Unanielewa? Hata kama kuna mambo magumu ambayo adui zako wamekusimulia, mtazame nani? Kumbuka kwamba yeye asiyemzuilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yako wewe, atakosaje kukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama ulipokuwa adui yake, alikupatanisha nafsi yake kwa mauti ya mwanaye, si zaidi sana baada ya kuhesabiwa haki katika damu yake utaokolewa na ghadhabu kwa yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Acha kuamini uongo. Acha kuamini uongo. Amini vile alivyokufanya katika ule msalaba ndivyo. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni. Kwa hiyo ushuhuda wa wanadamu na ushuhuda wa Mungu, kati ya hizo shuhuda mbili, upi wa kuzingatiwa? Wa Mungu eh? Hauna kitu leo, hauna fedha, hauna nyumba, nguo zenyewe za kubahatisha, kauka nikuvae, hauna kazi, hauna biashara. Kwa nje wewe ni maskini, si ndio? Si ndio? Si ndio? Umaskini hali yako, si ndio? Mbona mjibu? Wewe ni maskini na umaskini hali yako, si ndio? Kwa sababu huna hivyo vitu. Hamnaruka tu, lakini hamna hoja. Aliyekwambia wewe ni maskini nani? Hii imani ya kwamba wewe ni maskini umeipata wapi? Unakuwa tajiri kabla ya kuwa na vitu. Unakuwa tajiri kabla ya kuwa na vitu, kabla ya kuwa na mali. Kwa sababu utajiri unatoka ndani. Gani? Haijalishi. Anasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiamini katika vile ulivyo navyo au usivyo navyo, unaamini uongo. Imani yako ni ya uongo. Narudia tena, ukiamini kwa sababu ya vile ulivyo navyo au kwa sababu ya vile usivyo navyo, na ukaanza kunena imani yako hiyo, unaamini uongo. Unatakiwa umwamini Yesu katika vile ulivyo navyo, umuone Yesu katika vile ulivyo navyo, na umuone Yesu katika vile usivyo navyo. Vile usivyo navyo muone Yesu, na vile ulivyo navyo muone nani? Yesu. Lakini usipomwona Yesu, na ndio maana hata watu funga hakuna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini walipata kwa nguvu zao. Lakini kama wanaamini kwamba walipata, Yesu yuko pamoja nawe kwa sababu una afya njema, wewe ni mwongo mkubwa. Wewe ni mwongo mkubwa. Ukiamini kwa sababu hujaugua, Yesu yuko pamoja nawe, wewe ni mwongo mkubwa. Kwa sababu hata hao wenye Yesu wanafanyaje? Wanaugua. Hata hao wenye Yesu wanaugua. Mimi tangu mwaka 2008 sijawahi kunywa dawa yoyote, iwe ya mtishamba, iwe ya kupaka, iwe ya kunywa, iwe ya kufukiza. Lakini nimeugua mara kadhaa. Nimeugua mara kadhaa. Lakini huyo Yesu amefanyaje?
Juzi nilikuwa sivai kiatu, Yaani nimevaa kiatu tena kile kigumu kuvaa. Mguu uliuma. Nikakaa nao, mnakumbuka wakati ule nikaingia kuomba. Nilipoingia kuomba nikaletewa mstari. Nawe utacheka maangamizo yatakapo kuja. Nikasema shetani kumbe mwongo. Nikaanza kucheka. Wewe unaweza kucheka. Nikaanza kucheka. Nilicheka mpaka tumbo likauma. Yaani mpaka natafuta mtu angalau anishike tumbo, anibane tumbo. Nacheka. Nilipomaliza kucheka, nimepona. Ndivyo ilivyoandikwa, mtacheka maangamizo na njaa. Nikacheka. Nikamcheka Ibilisi, nikamwambia hivi, yaani hata hujui hata mtu unayepambana naye. Mimi sina muda wa kupambana naye wewe. Nipambane na wewe, sina muda huo. Ulishakwisha. Umeharibiwa kwa kazi ya msalaba. Kama vile watoto walivyoshiriki damu na mwili ambao ni mimi, yeye naye Yesu alishiriki hayo hayo ili kwa njia ya mauti ya mwaribu mimi aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, aniache huru mimi ambaye kwamba maisha yangu yote kwa hofu ya mauti nilikuwa katika hali ya utumwa. Urithi wangu ni uhuru. Shetani aliharibiwa ili mimi niwekwe huru, ili mimi niachwe. Sasa ni huru, ni mfungwa? Ni huru. Nakwambia nilipomaliza hicho kicheko, kesho nilivaa kiatu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ilikuwa nikitoka hapa nipande labda nipande lift mpaka pale Madereke. Pale Madereke ilikuwa inanilazimu nichukue boda mpaka nyumbani. Kwa napanda boda mpaka nyumbani, 1000 inatoka. Nikitoka hapa nalipa 1000, nikitoka Madereke nalipa 1000. Lakini iliondoka kwa kicheko. Bwana Yesu apewe sifa. Kicheko changu ilikuwa ni kwa ajili ya kumdhihaki nani? Ibilisi, kwa sababu najua alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kama adui anapinga, mwache apinge. Bwana Yesu apewe sifa. Apinge, alipinga Yesu asifufuke, na leo Yesu yuko hai. Kama alishindwa kumzuia asitoke kwa wafu, hawezi kuzuia kusudi lake juu yako. Simama kwa miguu yako. Akafufuliwa siku ya tatu ili mimi nipate kuhesabiwa haki katika damu yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba rehema na utakaso wa damu ya Yesu mahali pale nilipoenenda kinyume na uhalisia wangu na kujitamka na kujitaja juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya kazi yangu, nikaelemewa na taabu kwa sababu sikuwaza sawasawa, sikutafakari sawasawa, sikunena sawasawa, sikuona sawasawa. Naomba rehema na utakaso wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sema, na kwa sababu hiyo ninapokushukuru kwa ajili ya rehema zako, ninaomba ufahamu, ninaomba maarifa ya kuniwezesha kutembea katika uhalisia wangu. Naomba maarifa, maarifa ya kimungu, maarifa ambayo ni zao la msalaba, maarifa ya kunitembeza katika urithi wangu katika Yesu Kristo, maarifa ya kunitembeza katika urithi wangu katika Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Omba maarifa. Fungua kinywa chako, omba maarifa. Muombe Mungu akupe maarifa. Maarifa aliyokusudia kwetu katika msalaba wa Kristo. Omba maarifa, akupe maarifa, akupe maarifa. Omba maarifa.
Maarifa ya kutembeza katika uhalisia wako, maarifa ya kimungu, maarifa ambayo ni zao la msalaba. Omba maarifa, omba maarifa, omba, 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 omba. Asante Roho Mtakatifu. Omba maarifa, omba maarifa, omba maarifa, omba maarifa, omba maarifa, omba maarifa. Panda maarifa, panda maarifa, maarifa ya kutembeza katika urithi wako, katika uhalisia wako, katika Kristo Yesu wako, katika urithi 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 wako, kwa jina la Yesu. Maarifa, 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 maarifa kwa jina la Yesu. Maarifa, maarifa ya kimungu, maarifa ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Kila anayepinga maarifa ya Mungu ndani yako na muangusha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Kila anayepinga maarifa ya Mungu ndani yako na muangusha kwa damu ya Yesu. Urithi wako katika Kristo Yesu. Maarifa ya Mungu, maarifa ya Mungu, maarifa ya Mungu ya kutembeza katika uhalisia wako, katika urithi wako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Naangusha kila upinzani unaopinga mema yaliyo ya Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord, asante, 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 asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante. Mateka kwa damu ya Yesu Kristo, na mfungua mtu huyu kutoka mikononi mwako na mweka huru kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu na haribu kazi zako Ibilisi ndani ya huyu mtu, maana mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi, lakini alitoa damu na mwili kama huyu mtu, ili kwa njia ya mauti akuharibu wewe Ibilisi uliyekuwa na nguvu za mauti, na kumwacha mtu huyu huru. Nami namtoa mikononi mwako kwa neno hili, naandika uhuru wake, natangaza uhuru wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kila ulichoshika kwa habari yake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo maarifa ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo maarifa ya kutembeza katika urithi wako katika Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta habari ya ulimwengu, naangusha ulimwengu na uondosha ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Napanda maarifa ya Mungu ndani yako kwa Yesu, maarifa ya Mungu ndani yako, maarifa ya kutembeza katika uhalisia wako, katika urithi wako ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo maarifa ya kutembea katika kichwa cha Mungu na katika uhalisia wako katika Kristo Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nje ya urithi wako, usitembee nje ya uhalisia wako katika Kristo. Omba maarifa ya Mungu ndani yako. Omba maarifa ya Mungu ndani yako. Ni urithi wako, ni haki yako katika Kristo. Omba, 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 omba. Naamuru maarifa ya Mungu yaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Naangusha kila uadui, naangusha kila kazi ya giza. Asante Roho Mtakatifu. Yesu Kristo. Omba hitaji lako kwa Mungu ni maarifa ya kumjua yeye na kujua kusudi lake, ili uweze kutembea katika uhalisia wako. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Maarifa ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, pokea maarifa ya Mungu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.